Nahitaji kuwaona au wapinzani wengine. Of course Bravos nimeona mechi yake moja dhidi ya Coastal Union, sioni kama yuko up to the level ya Simba.
Yes.
Yeah. Japokuwa amefika kwenye hiyo stage. Nitahitaji kuwaona Constantine, sijawaona, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia sana.
Na hii ni timu ambayo labda, yani kwa wale ambao hawajui, hii ni timu ambayo ndio kwa mara ya kwanza inaingia kwenye makundi.
Nini Constantine?
Of course. Yeah. Constantine.
Nikajua saa Bravos.
Yani mimi kundi la Simba nikiliangalia, favorite ni Simba.
Ni Simba.
Yani Simba sio favorite wa kufuzu, wa kuongoza. Maana kuna kufuzu alafu kuna kuongoza. Kwa mimi namtazamia Simba aongoze kundi. That's what I see. Na naona kabisa ni kwa hizo timu zilizopo hapo anapaswa, sio anaweza, anapaswa kuchukua alama 9 Mkapa.
Hawa ni wa Algeria wa Constantine.
Yeah, of course Constantine wa Algeria.
Kuna Algeria na Tunisia.
Wa Algeria.
Yeah, lakini naona kabisa zile alama 9 za pale Mkapa anazo. Yeah. Kwa sababu unajua sisi tumezoea kutishana tishana juu ya fulani fulani fulani, huyu anatoka wapi, anafanyaje, lakini none of them kati yao ambao wako kwenye hilo kundi ulishia kumsikia nani kafanya vitu ambavyo Simba amefanya kwa miaka 4 kati yao waliopo kwenye hilo kundi? Au wenyewe waliopo kwenye hilo kundi wanamhofia Simba kwanza. Na si ajabu na wao wanasema Simba wa kwanza, alafu sisi tuliobaki tuangaliane nani anafuata baada ya Simba. Kwa Simba ni mkubwa kuliko wote hapo kwenye hilo kundi, kwa maana ya kwamba kwa trend ya kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF kwa miaka 4 5 iliyopita, Simba ni mkubwa kwa wao wote hapo kwenye kundi lake.
Ya kufanya
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba bila uoga, yani mimi namuona Simba anapita. Na sio hiyo tu, nimeangalia kundi B ambalo possibly ndio anakutana na mtu kutoka kule, unaweza kumkuta kwenye semi. Yani hapo inategemea tu na yeye atakapokuwa amejipanga, unaweza kumkuta kwenye semi kabisa. Kwa kundi hili mimi ningekuwa shabiki wa Simba mapema tu.
Mapema.
Na current form.
Yani mechi zote za Mkapa na uhakika nazo naenda yani.
Current form.
She doesn't bother me too much kuhusiana na current form zao, kwa sababu inapokuja kwenye hii michuano ni kitu kingine tofauti. Unajua wakati ule mechi ya Simba na Tripoli niliwaambia watu kwamba Simba amekuwa mkubwa kwa sababu ya nyakati kama hizi. Usije ukamwona labda Simba na wachezaji wengi wapya sijui ni nini, lakini Simba kama mkubwa kwa sababu ya nyakati kama hizi. Na nilikwambia sioni kama Tripoli anaenda kumsumbua hivyo Simba, kwa sababu niliona Tripoli wamepiga shoti yao kubwa kabisa kule kwao. Yani ile ndio best yao wameitoa, they've given their best walivyokuwa kwao, na haikuwasumbua Simba. Ila nilikuwa na mashaka Simba atakapotoa best performance yake kama Tripoli anaweza kuihandle. Na nilikwambia beki zao zinaonekana zina makosa mengi katika nyakati chache ambazo Simba alijaribu kutengeneza nafasi kule Libya, na bado alizipata hizo nafasi.
Yeah.
Umeona kilichokuja kutokea kwa Mkapa.
Yes.
Watu wamechukua kamba tatu nzuri tu kabisa. Na huenda kama kusingekuwa na mambo mengine zingekuwa zimeongezeka of course. Umakini kama ungekuwa uko sahihi, lakini pia lile goli ambalo lilikuwa limekataliwa la offside, of course ilikuwa ni offside halali kabisa. Kwa hiyo ingeweza kuwa zaidi au la, kama Simba angekuwa makini zaidi katika eneo la ulinzi, wao wenyewe pia wasingepata goli, kwa sababu naona goli ambalo walipata ni kutokana na makosa ya ulinzi ambao walifanywa na Che Malone, yakawazawadia wao goli, japo walipata nafasi zingine ambazo Kamara alisave I think ni mara moja au mbili kama kumbukumbu yangu iko sawa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, Simba hiyo unaiona inaendelea kuwa kwenye best performance, ina take shape, na katika ku take shape kwake bado katika hao waliopo hapa sidhani
Kama kuna mtu wa kumzuia Simba.
yani Simba watakuwa wao wenyewe ndio watakiwa wakae chini wajilaumu kama akishindwa kupita kwenye hili kundi.
Okay, haya ni ya michuano ya vilabu barani Afrika na Onesimo, of course, experience ya Simba kwenye michuano hii.